Vipi kuhusu Rasta kuhusishwa kwenye usajili wa timu Mandazi? Hebu tuambie.
Hiyo mwana imeshapita. Rasta aliwaambia kama mnataka huduma yangu mimi, basi uzeni hilo jengo la hapo bwawani. Wana hela, wana hela. Walipolala ndipo tulipomkia sisi.
Vipi kuhusu Faisali na Azizi?
Foseli na Mtoni kwa Azizi Ali tunawaangalia kwa jicho la tatu. Mtoni kwa Azizi Ali amemaliza mkataba wake na amewagomea. Ni mchezaji huru, unamchukua tu wah wah wah. Una swali lolote mwandishi? Au umechoka? Ubaya ubwela.
Unaizungumziaje timu yako pamoja na matokeo ya dabi kiujumla?
Hivi havina muda, muda si mrefu maji yanajitenga na mafuta.
Vipi kuhusu timu yako Mandazi? Unaizungumziaje?
Timu tunayo mwaka huu, timu tunayo. Hii timu itakuja fanya balaa kubwa huku tunapoelekea. Hapa nakwambia Valentino Mashaka Mashaka hajacheza. Yawezekana matokeo kupitia tathmini halisi. Muda si mrefu memko utaona.
Memkwa ndio nani hao?
Ni wale wazee wao waliosajili huko bwawani. Kwa kumalizia, tumesajili striker refu kuliko goli. Haruki huyo, kazi yake ni kuweka tu wah wah wah. Uba uba ubaya ubwe ubwe ubwela.
Vipi, mmepata mshambuliaji?
Niwatoe mashaka, tumepata mshambuliaji wa kuisaidia timu.
Mmemuona?
Nimemuona ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye kwa ubora aliyekuwa nao akishuka hapa Tanzania pale Terminal 3.
Au Bungo?
Wewe na huyo huyo akishuka pale Terminal 3, hiyo mashine mpya, jua na mwezi vinapatana.
Hili jua hili.
Jua lashikwa na mwezi, yani solar eclipse.
Mbona sayansi sasa?
Ushawahi kusikia kupata wa jua?
Nishawahi.
Ushawahi eh?
Na nimesoma.
Inaitwa solar eclipse. Kwa hiyo jua na mwezi vinapatana ndani ya siku mbili hizi. Kaka, mshambuliaji wetu mpya ni hatari vibaya mno.
Kaka.
Ndani ya dakika 4 au 5 mpaka sala na maombi zifanyike, ndo jua linabaki huru na mwezi unabaki huru.